Hii ni MwanaHALISI TV. Mimi ni Kelvin Nyorobi. Namshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo kwa kunipatia afya bora na njema. Kubwa zaidi, naomba nikusihi kila siku ya Alhamis, tafadhali nunua gazeti MwanaHALISI ili uweze kupata habari mbalimbali zilizoandikwa na waandishi mahiri, lakini pia wahariri waliobobea katika fani ya habari, katika makala tofauti tofauti ambazo zimeandikwa katika gazeti hilo, ili uweze kupata habari kwa kina na kwa uchunguzi zaidi. Siku hii ya leo nimefika kanisa la Ufunuo lililoko hapa Kimara Bonyokwa jijini Dar es Salaam, na nimekuja kukutana na askofu mkuu wa makanisa haya ya Ufunuo Tanzania. Huyu namzungumzia anaitwa Dr. Paul Bendera. Ni askofu wa makanisa haya na mwanzilishi wa makanisa haya. Kabla sijasonga mbele zaidi, nikufahamishe ya kwamba tarehe 6 na tarehe 7 mwamba huyu atakuwepo katika mkoa wa Morogoro ambako kuna kanisa lake pale na kutakuwa na shughuli kubwa sana ya Mungu. Kwa wale ambao wako Morogoro, ili uweze kupata habari ama kupata baraka mbalimbali kutoka kwake, tafadhali tukutane Morogoro na jitahidi na mimi niweze kufika. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Za uzima.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Umeamkaje?
Tuko salama sana. Nafarijika sana. Moja, kukuona, lakini pili huwa ninafarijika kuzungumza na wewe kwa sababu umebeba hekima kubwa sana ya kimungu hasa kwa watu wake. Kwa siku hii ya leo nimekuja na machache sana ya kuweza kuzungumza na wewe kama mwanahalisi. Tunaliona taifa la Kenya namna linavyoendelea hivi sasa. Kumekuwa na vurugu wakati wa kupitishwa kwa budget, wananchi wa Kenya hawakufurahishwa na hilo, na hasa vijana wakaingia barabarani, na mbaya zaidi ikatokea watu zaidi ya 36 wakawa wamepoteza maisha. Baadaye wakatulia tena kidogo, wamekuja kuibuka tena na kauli ya kusema Ruto must go. Wanataka Ruto rais ajiuzulu. Wewe ni mtu ambaye umejikita sana katika masuala ya amani. Kwanza kwenye hiki, unaona nini Kenya na unaizungumziaje hiki ambacho kinaendelea?
Mimi ni balozi wa amani. Balozi wa amani, nimekuwa balozi kwa muda wa miaka 7 katika shirika la UPF, Universal Peace Federation duniani. Ni shirika kubwa linalotambulika kimataifa. Lakini nimekuwa kiongozi wa IAPD, na ni shirika la viongozi wa dini duniani. Kama mwakilishi wa shirika la viongozi wa dini Tanzania nzima. Shirika hilo liko katika makao makuu yake iko Korea. Sio kiongozi wa dini yangu, kiongozi wa viongozi wa dini. Kiongozi wa viongozi wa dini ni zaidi ya CPCT, ni zaidi ya TEC, ni zaidi ya CCT. Kwa hiyo nimekuwa mwakilishi katika shirika la kimataifa hilo na nimekuwa nikikutana na marais mbalimbali kwenye mikutano hiyo ya summit, na nimekuwa ni mmoja ya watu waliowasilisha hoja katika mashirika makubwa hayo duniani. Kwa hiyo kwanza nitoe pole kwa Wanakenya wote na kwa serikali yake kwa ujumla na kwa rais na deputy wake na all government ya Kenya kutokana na shida iliyotokea. Kwa mtazamo wangu mimi kama kiongozi wa amani, shughuli iliyofanyika ya kuandamana sio kosa. Kosa ni kile kilichokuwa nyuma ya maandamano au katikati ya maandamano. Hicho ndicho ambacho nilikigundua kwamba ilikuwa ni tatizo kubwa.
Ndio.
Okay. Na tukitazama hiki ambacho kinaendelea kwa nchi ya Kenya, kiroho tunaona nini?
Katika ulimwengu wa roho ni pepo, ni shetani. Tena sio shetani mdogo wa kukemewa kwa maombi, ni shetani ambaye anatakiwa akemewe kwa kuzungumza kwamba funga kinywa. Lakini ukisema tu tuingie kwenye maombi kuiombea Kenya, tuingie kwenye maombi kuiombea Kenya, huo ni uhuni. Yaani unatakiwa watu watokee waseme. Kuna jambo la kusema na jambo la kuingia underground kuomba. Kuomba tunapambana na ulimwengu wa roho ambao haujajitokeza physically. Lakini tunapozungumza tunapambana na ulimwengu wa roho uliojitokeza physically. Shetani anazungumza na ndio maana Yesu hakuwa anakemea yule ibilisi jangwani kimya kimya. Alikuwa akiongea shetani na Yesu anaongea. Shetani anaongea kupitia umbo la nyoka na Mungu anazungumza kupitia umbo la mwili wa binadamu. Kwa hiyo kuna vitu hivi ambavyo ni watu wengi hawaelewi. Wanakurupuka tu, tuombee Kenya, tuombee Kenya, tuombee Kongo, tuombee Kongo, tuombee Sudan, tuombee Sudan. Yaani kitu kinapotokea physically unatakiwa ukijibu physically. Kitu kinapotokea spiritually unakijibu spiritually ukionyeshwa. Lakini kama hii shughuli ya Kenya, nyuma yake sio Mungu, ni shetani. Tena sio shetani mdogo, ni shetani ambaye ni pepo yule mkubwa anayependa sana damu, aliyehusika kumsulubisha Yesu, kuwaingia wale Mafarisayo wakasimama kwa nguvu kwamba asulubiwe, ndio huyo ambaye yuko Kenya. Ni shetani huyo ambaye Yesu mwenyewe alimwambia funga kinywa, rudi nyuma yangu, alipomwona amejitokeza kwa Petro. Alipomwona pia amejitokeza katika umbo la nyoka, alimwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu isipokuwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo watu wa Kenya wafahamu huu utumishi wa kuingia kwenye maombi na kuiombea Kenya ni unafiki. Wazungumze, wajitokeze, wapenda amani. Utukanwe lakini umesema, kuliko unapoombea huku chumbani kitandani kisirisiri, huo ni uhuni. Ni uhuni, yani hiyo ni hypocrisy, ni unafiki. Na lazima mtu adui anapozungumza physically na wewe umjibu physically. Ndio maana Daudi na Goliati walijibizana hivi kwa kuongea. Daudi na Goliati walijibizana hivi, lakini Daudi kabla hajaenda vitani aliomba. Alipoona Ibilisi anatokeza hadharani kwa Goliati, ikabidi na Daudi azungumze hadharani. Kwa hiyo kuna vitu tofauti, kuna vitu vya kuomba underground, lakini kuna vitu ambavyo majenero lazima watokeze. Kama kuna majenero, watu ambao wanajua kwamba wanaipenda amani katika Kenya, si vyema kukimbilia kutangaza twende uwanja wa Taifa tukaombe, twende Stadium Jomo Kenyatta tukaombe. Wazungumze before kwenda kuomba, kwa sababu mwenzako anazungumza na chafua, halafu wewe unasema tuingie kwenye maombi, unavunja nini wakati kitu kinaonekana kiko hadharani? Unavunja nini? Tunavunja kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa roho, lakini kikisha simama, kama ni mti, ukiona kwamba umesimama huu mti hii tawi limekaa vibaya, unachukua shoka unakata. Unakata. Kwa hiyo inahitajika watu wanaoweza kujitokeza katika Kenya wahubiri. Kama kuna mitume kweli Kenya, kama kuna manabii kweli Kenya, waibuke na shoka kukata haya maneno. Kwa sababu nimeona mpaka wahubiri wanasema tunataka kuandamana na nini na kadhalika. Na hawaandamani, ni watu ambao wanawa pressure tu vijana. Kinachonipa picha kwamba Kenya kuna nguvu ya shetani nyuma ni kule kufa watu. Kule kufa watu. Na wanaokufa sio kwamba wamebeba neno la Mungu, hatuna historia nao kwamba huyu bwana amekufa kwa sababu ni kama Stefano. Unaweza kupata reference kwamba Stefano alikufa, alikuwa mfuasi wa Yesu. Stefano alikufa, alikuwa ni mfuasi wa mitume. Sasa hao wanaokufa ni wafuasi wa nani? Ndio maana nasema tunawaua watu ambao hawana hatia kwa kujitafutia madaraka sisi wenyewe. Kwa hiyo ningependa kuwashauri watu wajue kwamba kile kilichoko nyuma ya maandamano Kenya ni shetani, kwa sababu wanaotafuta heshima sio wale wanaokufa. Hawapiganii neno la Mungu, hawapiganii nini. Unakuta mtu ametoka kule mtaani, amekunywa saa nyingine viroba, amerewa, Ruto must go. Sasa Hakunaga mtu anayeweza kupiganiwa na Mungu huku amerewa. Hakunaga hicho kitu yani. Hakunaga hicho kitu hapa duniani. Mtu anayepiganiwa na Mungu ni nguvu za Mungu zinamfunika, alafu Roho Mtakatifu anamtia ujasiri kupambana mbele. Hicho kitu ni very essential to understand. Kwa hiyo Wakenya wafahamu kwamba kupata madaraka watu wakiwa wamekufa sio kizuri. Kwa mfano, for instance, hebu angalia nyumba ya mtu imeungua, achana na masuala ya bunge. Nyumba ya mtu imeteketea, biashara ya mtu imeteketea. Sasa biashara ya mtu inateketea kwa sababu zipi? Acha swala la ubalozi wa Uganda. Biashara ya mtu tu kule kuteketea kwa sababu zipi? Duka la mtu kuteketea, gari la mtu kuteketea kwa sababu zipi? Kwa mfano, kama ingekuwa shughuli za watu haziteketei, hata Yesu wakati anafanya kazi za Mungu alikuwa hana vita na shughuli za watu, alikuwa na vita na shughuli za Mafarisayo. Lakini sasa hii maandamano, kutaka kusema kwamba kuna nguvu za Mungu nyuma yake, Ruto sio mtumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu wanaosema Ruto afanye nini? Atoke sawa. Lakini mbona vitu vya watu vinateketea? Mbona vitu vina yani kwa mfano unawezaje kuchukua ile sia ya wabunge, inakosa gani? Ile ni nembo ya taifa katika nchi ya Kenya, katika eneo la bunge. Sasa ile inaongea, unashika una nani? Unawezaje kuvaa nguo za wabunge? Kwani zile nguo zinaongea? Unajichafua mwenyewe. Yani hata hao watu, yani kama watu wale waloko kule bungeni ni watu wa shetani, unawezaje kuvaa nguo zao? Kwa mfano, eh? Si ndio? Unawezaje kuvaa nguo zao? Yani huyu mtu ni mganga wa kienyeji, sivyo? Unawezaje kuvaa nguo za mganga halafu kazivaa? Mtu wa Mungu ulishaikuona. Si umesema hizi nguo za wabunge ni watu wametekwa tu na nini, wako kule kwa ajili ya kula fedha tu, au hawana chochote kile. Kwa sababu wanavaa nguo zile pale, wako kazini, ni nguo zina present kazi zao. Sasa unaweza kuvaa nguo za mganga wa kienyeji? Kwa hiyo vitu kama hivi ambavyo inaonekana kama ni vijana tu wana mhemko hemko. Na kwa hiyo kitu kama hicho mimi sijakipenda. Kinawapoteza watu ambao hawana kabisa hatia, vijana ambao hawana kosa kabisa. Mimi nilikuwa nategemea kwamba kuliko watu, kiongozi mzuri ni yule anayetangulia mbele yeye mwenyewe, kama ni mabomu ya machozi yanamumwagikia, kuliko unachukua mtoto wa Bishop Bendera unamweka mbele, halafu Bendera anabaki nyuma. It is not okay. Kwa mfano, okay sawa, Ruto ametoka, atakaye kama madarakani ni wale waliofiwa watoto. Wale waliofiwa watoto ndio watakuwa viongozi. Hakuna kitu. Hata familia zao wala hazitaka zikumbukwe mpaka leo. Nani amewaona wale wazazi waliofiwa na wale watoto? Nani amefidia hizo gharama? Watoto wamesomeshwa na wazazi wao, wametoa fedha, anakuja kufia kwenye maandamano. That is very dangerous, you can see. Kwa hiyo kitu chochote kinachohusisha na umwagaji damu wa kuwarubuni watoto wa kwenda mbele, unakuta wale wanaoongea ni wajanja, hawajitokezi. Wale wanaoongea ni wajanja, hawajitokezi. Maskini wa Mungu wale wanaojitokeza kwenda kufa. Unakuta miamba iko nyuma. Wakisha kufa unakuta mtu anahangaika, mwanangu alifia vitani kwenye maandamano na nini. Unaishi wapi? Mimi nyumba yangu mimi ni udongo tu wa matope na hivi na kadhalika. Kwa hiyo mimi ningewaomba Wakenya waache hili swala la kutumia vijana. Yaani mimi ningefurahia sana kuona wale watu ambao wenyewe wanataka Ruto atoke ili wawe madarakani, wawe fronti. Wawe front kwa wanajipanguza mabomu ya machozi kuliko kuweka watoto wa wenzio halafu baadaye inakuwa ndio hicho tena.
Sawa sawa. Rais William Ruto alishajipambanua awali kabisa akiwa makamu wa rais na hata baada ya kuwa rais kwamba yeye ni mtu ambaye ana mapenzi makubwa na Mungu kwa asilimia kubwa na ni Mkristo, na tumemuona akiingia akiimba mapambio makanisani, na hiki kinachofanyika ni dhahiri kwamba ni nguvu ya shetani inayotaka kupambana na utawala wake.
Of course nilishasema before kwamba ile ni nguvu ya shetani, lakini swala la kuimba mapambio kwa rais, kusema yeye ni Mkristo, hiyo siwezi kusimamia kwamba ni mtu wa Mungu kweli. Anaweza kuwa mtu wa Mungu akapata washauri wabovu. Kwa namna alivyoanza speech zake Ruto, anasoma mistari ya Biblia na hivi na kadhalika na nini, alitakiwa kupata washauri wazuri wenye hofu ya Mungu ili waambatane na ushauri Na ile spirit yake. Lakini ukisha kuwa ni mtu mzuri alafu ukazungukwa na watu ambao ni wapigaji, lazima wanakuletea matatizo. Kwa hiyo sina uhakika kama President William Ruto ana washauri wazuri, kwa sababu kama angekuwa na washauri ambao ni very essential, wangegundua hicho kitu ambacho kimewafanya watu maadui wa take advantage. Wangegundua. Lazima serikali yoyote iwe na watu ambao ni very great and great thinker, watu ambao ni high quality thinkers ambao wanafikiri kwa level za juu sana. Kabla watu hawajafa tayari wameshamwambia rais, itisha press, zungumza hiki kitu kwamba nime withdraw, kuliko watu wanakufa alafu baadaye watu wanakushauri kwamba sasa hebu zungumza kwamba okay, tumeitoa hiyo. Sasa watu wameshakufa tayari. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni lazima Mheshimiwa Rais afanye mabadiliko kwa kiwango cha juu sana, apate watu ambao ni wazuri. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi wazuri waliokuwa ni watu wa kufikiri watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Wale watu wa kufikiri ni muhimu sana. Unaweza kukaa madarakani kwa muda mrefu, au wanaweza kukusababishia matatizo ukawa unatukanwa wao wenyewe, kumbe ndio chanzo chake. Unaona bwana. Kwa hiyo unaona Marekani ni nchi kubwa sana, ina watu ni watafiti na ni watu wa viwango vya juu kufikiri. Wakati Korea ameanzisha chokochoko na Amerika, Marekani angepambana naye akifikiri ni yule mwenye panki anataka kupambana naye, akajua there is a behind problem in that country. Kwa hiyo akaamua kutulia. Lakini unaona jinsi alivyo resolve lile Donald Trump. Amekuja kuliibukia, watu wanafikiri ni Joe Biden, kumbe ni mfumo tu wa serikali. Lazima uwe na watu wa kufikiri wazuri sana kabla hujaingia kwenye vita. Lazima uwe na watu wa kufikiri wazuri sana. Donald Trump na yule rais wa Korea walivutana, lakini Donald Trump akaamua kukaa mezani mapema sana akamaliza hicho kitu. Lakini baadaye unaweza kuona Marekani inavyoshughulikia mambo yake. Kwa hiyo lazima kwenye taasisi ya dini, kwenye taasisi za serikali, watu wapate watu watafiti wa hali ya juu, wanao wenye akili, watu wa kufikiri. Rais yeyote asipokuwa na watu wa kufikiri na kumshauri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri, usipokuwa na watu ambao ni very very great thinker, utapoteza mambo mengi, hata taasisi zitakwama. Ndio maana ukuta mambo mengi, makanisa mengi yana migogoro kwa sababu askofu akisikia kitu ameitisha presi, anazungumza, mara huyu askofu amemfukuza, mara mchungaji amemfukuza, amemhamisha. Kwa migogoro inakuwa ni mingi kwa kuisababisha sisi wenyewe. Lakini ukiwa ni mtu wa subira na kufikiri kwa kina zaidi, hata kama hakuna fedha katika nchi, mnakwenda tu taratibu taratibu, ya naweza kufika.
Sawa sawa. Okay, sawa sawa. Kwa mfano wa hiki kinachoendelea Kenya, tunaweza tukashauri nini kwenye uongozi wa nchi yetu ya Tanzania? Tumeona Uganda, Yoweri Kaguta Museveni alipoona kuna utata uliotokea Kenya, na akaamua kurudisha ile bili bungeni ijadiliwe upya ili kuweza kuweka mambo sawa isije ikatokea kama yalivyotokea Kenya. Lakini tunaona Waganda nao wametangaza tarehe 25 ya mwezi huu nao wanataka kuandamana. Tunaliambia nini taifa letu kwenye hili?
Kwanza watu wasitoe mifano ya Kenya. Unaona uandamanaji wa Kenya ni tofauti kabisa na uandamanaji wa Uganda na Tanzania. Yaani mtu askari anamfanyia hivi, mwandamanaji anamfanyia hivi askari, hey, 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 napigania watoto. Huwezi kufanya hivyo vitu hapa Tanzania. Ushiko tu. Labda kama akili zako hujipendi mwenyewe, unajitoa ufahamu. Yaani labda ujizime data kwamba mba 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 mba. Watu wengi wanaweza kufikiri wa Kenya ni majasiri sana kuliko East Africa. Katiba yao inawaruhusu umshike hata askari hivi. Hey, hey, hey. Katiba yetu sisi sio kama ya Kenya. Ya Kenya ni katiba ya Kenya na Tanzania ni Tanzania. Katiba yetu ya Tanzania ni huwezi kunishikashika hivi. Mimi nikiwa afande na mzigo wangu hivi, alafu na mabuti yangu tomaso hivi. Hata kama umekula kiroba mimi sitajali. Na kufanyia ibada kubwa. Na mmenielewa bana. Ndio maana unaona Tanzania watu wengi wanajiuliza kwa nini Tanzania sisi hatuna vita?
Msuko wa Tanzania huwezi linganisha na msuko wa nchi zozote. Si tumesukwa. Tumesukwa ni Tanzania ni nchi ya watu wenye akili sana. Alafu washauri wa rais wote wanaokwenda Ikulu, they are very intelligent. So watu wa kufanya comparison. Sasa wenzetu wanapenda sana kule kuhamasisha tu, tunataka katiba mpya, katiba mpya. Sawa, hiyo hapo mlichokiomba hicho hapo. Umepata katiba mpya hiyo hapo. Sasa ukishapewa alafu watoto wako wanaanza kufa, hiyo ni katiba ni nini? Unapewa katiba, ukitaka katiba unaweza kutaka jeneza, kumbe sio. Unasema ni katiba, kumbe umetaka jeneza mwenyewe. Kwa hiyo katiba ya Tanzania hata ikifanyiwa mabadiliko it is okay, lakini ni vizuri wataalamu wa sheria na wataalamu wa siasa, watu wa diplomasia, viongozi wa dini ambao vichwa vyao, viongozi wa dini sio yes yes yes, yes, viongozi ambao vichwa vyao wanaweza kuangalia neno gani linaweza kutufanya tuishi kwa amani kwa muda wa miaka 500. Yaani miaka 500.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.